Zikiwa zimesalia chini ya saa 8 kabla ya muda wa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais wa Oktoba tarehe 26 katika mahakama ya juu, mwanahabari wetu Mark Namaswa yuko nje ya mahakama hiyo. Namaswa, kuna mtu yote amewasilisha ombi la kusimamishwa kwa ama la kupinga uchaguzi uliofanyika hivi majuzi?
Na Mashirima, dakika chache zilizopita wakili kwa jina Benjamin Musyoki akimwasilisha ama akimwakilisha mwanasiasa John Harun Mwau amefika huku na kuwasilisha stakabadhi za kupinga kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kumbuka awali John Harun Mwau alikuwa amefika mahakamani kupinga uchaguzi kuendelea, akitaka kwamba kulingana na mtazamo wake ni kwamba maamuzi ya mahakama ya juu kuhusu uchaguzi ni kwamba uchaguzi uanze upya na kuanza na mambo ya uteuzi ama nomination. Na sasa akaelezwa kwamba mahakama kuu haina mamlaka ya kufanya maamuzi kuhusu swala hilo, na ikabidi afike maeneo haya ya mahakama ya juu. Na ndipo sasa dakika chache zilizopita wakili Benjamin Musyoka amewasilisha stakabadhi. Ingawa tunaweza sema kufikia sasa bado mchakato huo haujakamilika, kwani lazima aelekee katika maeneo ambayo lazima awasilishe ama malipo yake kuhusu ombi lake la kutaka kupinga ama swala la Rais Uhuru Kenyatta kuapishwa kuwa rais. Kwako Mashirima.
Namaswa, mbali na huyo, kuna yeyote mwingine alikuwa amefika awali ama kuna fununu zozote za watu wengine kujitokeza kuwasilisha maombi ya kupinga uchaguzi wa Oktoba tarehe 26?
Na Mashirima, kabla yake Benjamin Musyoka kufika hapa, kumekuwa na wakili mwingine kwa jina la Kelvin Njihia amefika hapa na kuwasilisha ombi akitaka majaji wawili wa mahakama ya juu, yani akitaka majaji watatu wa mahakama ya juu wasimame kando, wasiwe katika jopo ambalo litasikiza iwapo kutakuwa na kesi kuhusu uchaguzi wa rais. Ameeleza kwamba katika ombi lake hataki majina ya Justice ama Lenaola kuwa pale na pamoja na Philomena Mwilu miongoni mwa wengine. Amesema kwamba kufikia sasa kuna kesi ama masuala ambayo yameibuka kuhusu majaji hao, na pia amtaki Jaji Ibrahim pia kuketi katika jopo hilo kwa sababu Jaji Ibrahim kumekuwa na masuala ama kumbuka katika kesi ama rufaa ambazo zimesikizwa hapo awali, Jaji Ibrahim amejiondoa kwa misingi ya kutokuwa katika hali nzuri ya afya. Basi ni hao wawili ambao wamefika hapa, na bado tunazidi kusubiri tuone iwapo rufaa yake ama ombi lake John Harun Mwau litapokelewa au la, kwa sababu kufikia sasa bado mawakili wake wamo katika eneo la usajili ama registry wakifanya malipo yao, ndiposa wapewe ama stakabadhi zao zipigwe muhuri, ndipo tuweze kuthibitisha iwapo ombi lao limepokelewa rasmi ama bado ni mchakato unaoendelea. Mashirima.
Namaswa, pia kumekuwa na fununu za baadhi ya wanaharakati kulengwa na bodi inayosimamia makundi yasiyokuwa ya ama mashirika yasiyokuwa ya serikali kwa msingi kuwa huenda wanapania kuwasilisha pia pingamizi dhidi ya uchaguzi uliofanyika. Je, fununu hizo ni za kweli?
Hatuwezi kuthibitisha iwapo ni za kweli au la, lakini awali tukifanya udukuzi wetu kuhusu masuala haya ama tukifanya udadisi wetu kuhusu masuala haya, tulikuwa tumearifiwa kwamba huenda wanaharakati hao wawili watafika hapa ama watatu, wakiwemo wale wa shirika julikanalo kama Muhuri, na kufikia sasa hatujawaona hao, na tuwezi kujua kama kutofika kwao kufikia sasa ni mbinu ama ni mbinu ya kujiondoa ama kujaribu kukwepa ule mkono ama kukwepa upanga wa bodi ya ushirikishi wa mashirika yasiyo ya serikali au la, lakini kufikia sasa hawajaonekana hapa. Na hilo pia tukijaribu kulidadisi kwa kindani, pengine wameamua wasije hapa kwa sababu tukiangalia masuala ambayo mawakili wanaomwakilisha John Harun Mwau pamoja na yale ama kesi ambazo ama maombi ya wanaharakati hao yanaonekana kufanana, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho kabisa mtu ambaye hana ama ana pingamizi dhidi ya kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta anafaa kuwasilisha ombi la kupinga kuchaguliwa kwake. Na tukiangalia wanaharakati ama tuangalie pia John Harun Mwau pamoja na timu yake ya mawakili wote wana msimamo mmoja. Lengo lao kuu ni kuhakikisha kwamba Wanaleta pingamizi dhidi ya kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Iwapo watakuja ama hawatakuja hatuna ufahamu wa kina kabisa, lakini tunaweza thibitisha kwamba malengo yao ni sawa. Wote wanadhamiria kupinga ama kusitisha kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ifikapo Jumanne wiki ijayo. Mashirima.
Naam, Namaswa, nadhani pia kama unaweza tu kudhibitisha kuwa mahakama ya juu itakuwa wazi mpaka saa 6 usiku kama tulivyoona wakati wa baada ya uchaguzi wa Agosti tarehe 8.
Mashirima, kufikia sasa ratiba haijabadilishwa. Ingekuwa imebadilishwa tungekuwa tumearifiwa kwamba mahakama itafungwa saa fulani, lakini kufikia sasa, na kama ada ya mahakama ni kwamba kawaida yao sio kubadilisha badilisha sheria ama saa zao za kazi, na kufikia hata leo hatujapatiwa arafa yoyote ama tujaarifiwa kuhusu iwapo mahakama itafungwa mapema au la. Lakini tukiangalia muda umeyoma, saizi inaelekea saa 10 unusu hapo. Tunaweza kungoja tukitumahi kwamba labda masuala yatabaki masaa ama saa zao zitabaki zile zile za saa 6 usiku.
Asante sana Mark Namaswa hapo kutoka nje ya mahakama ya juu akiwa anatueleza wale ambao tayari wameweza kuwasilisha pingamizi dhidi ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa wanapinga ule uchaguzi uliofanyika Oktoba tarehe 26. Mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea hivi punde na taarifa zaidi. Usiondoke.